Karibu katika chombezo la mapenzi liitwalo Duduwasha, ikiwa leo hii ni sehemu ya 4 ya chombezo hili. Chombezo hili linaletwa kwako nami, jina langu ninaitwa Abra wa Mapenzi, nikiwa sambamba na Princess Lay ama Lay Mtamu. Abra wa Mapenzi ninapatikana kwa nambari 0679 40 40 24 na Princess Lay anapatikana kwa WhatsApp nambari 0753 87 59 62. Chombezo hili la mapenzi muhimu kwa wakubwa tu ambao wametimiza miaka 18 na kuendelea. Litakufanya utamani tendo la ndoa. Hivyo tunakushauri ni muhimu ukasikiliza ukiwa na mpenzi wako. Karibu. Tukirudi kwa upande wa Sefu ambaye aliambiwa akitoka shule awahi kuja kwa mwalimu Walda kwa ajili ya kufanya kamchezo hako katamu. Sefu aliporudi nyumbani, alipomaliza kula tu, alijiandaa vyema na kuanza safari ya kwenda kwa mwalimu. Njiani alijikuta akimkumbuka sana mwalimu Pallangyo, jinsi alivyokuwa akimshauri aache tabia ya kufanya huo mchezo na Walda. Lakini Sefu hakutaka kuyafuata hayo. Aliongoza moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Walda. Alifika nyumbani hapo na kuingia kama kwake, kwa sababu mlango ulikuwa wazi, lakini ndani palikuwa na minong'ono fulani. Basi akaanza kunyata taratibu na kufatisha mpaka kwenye chumba ilipokuwa ikitokea hiyo minong'ono. Kichwani mwake alishaelewa kilichokuwa kinaendelea kwenye chumba hicho kabla hata hajakifikia. Basi akachungulia kupitia uwazi wa kwenye mlango huo. Hapo hapo ndipo alipochoka. Alimshuhudia Walda akiwa amekalia dudu na limezama lote, ambapo alikuwa akikata mauno haswa. Jamaa alikuwa amelala chali, kisha Walda alikuja kwa juu na kumkalia. Mtindo huo ndio Sefu aliushuhudia wakati naye alikuja kwa ajili hiyo. Basi kuna muda jamaa alimshika kiuno Walda na kuanza kumpa zile za juu juu mpaka Walda mwenyewe akawa ameishiwa nguvu na kujilaza kifuani kwa jamaa. Mchezo mzima Sefu alikuwa anaushuhudia, ambapo alianza kuyaamini maneno ya mwalimu Pallangyo. Basi kwa unyonge aliona hakuna haja ya kumuumbua mwalimu wake, ambapo kesho angekutana naye shuleni. Alikuwa mpole, ambapo alirejea nyumbani huku mawazo mengi akiwa juu ya afya yake, kwa sababu alimkumbuka sana mwalimu Pallangyo na kumuona alikuwa sahihi kumuelekeza vile. Pindi aliporudi nyumbani kwao, alimkuta Lita akiwa anapika jikoni. Yeye alipitiliza mpaka uwani, kisha akakaa kwenye benchi fulani lililotengenezwa kwa ubao. Ina maana nitakuwa nimeathirika? Mbona nakufa bado mdogo hivi? Alijisemea moyoni Sefu, huku akiwa ameiweka mikono yake shavuni kwa huzuni. Ilipofika kesho yake, siku hiyo Sefu aliwahi shuleni mapema, ambapo Walda alichelewa kidogo. Lakini alipotimia majira ya saa 5 kamili asubuhi, ndio Walda aliwasili shuleni hapo, ambapo moja kwa moja alikwenda ofisini kwake. Ofisini huko kulikuwa na walimu wote, ambapo wachache tu ndio ambao walikuwa darasani wakifundisha. Lilikuwa gumzo ambapo Pallangyo alitaka kwenda kumweleza ukweli Walda kuhusu suala la kutembea na Sefu, kijana mdogo kabisa. Ninyi ngojeni muone. Mnamwogopa kwani yeye ndiye aliyewaajiri? Mimi nakwenda sasa hivi. Mwalimu mkuu gani mchafu, mzinifu, anaharibu aiba ya mwalimu kabisa. Tunaonekana walimu wa shenzi, kumbe ni mjusi mmoja kwenye kundi la nyoka.
Alisema hivyo kwa hasira Pallangyo na kutoka ofisini humo. Moja kwa moja alielekea kwa Walda.
Oh, Pallangyo jembe langu. Jembe langu hilo.
Alipokelewa kwa shangwe mwalimu huyu, ambapo jaziba yake ilitulia kidogo. Habari za saizi mkuu wangu. Pallangyo aliishiwa pozi, akaanza kulegeza kamba.
Nzuri, sijui wewe. Ila jembe langu, siku hizi unakuwa handsome hadi nakutamani.
Ya kweli hayo? Pallangyo alijikuta akijibu kana kwamba hakuna alichopanga kumfanyia Walda.
Ndiyo jamani, angalia hizi ndevu zako.
Aliongea hivyo Walda huku akiinuka kwenye kiti chake na kumsogelea Pallangyo. Mkono wake ukawa unakishika kidevu cha Pallangyo kilichojaa ndevu za kutosha. Aliishia kuguna Pallangyo, ambapo mkono wa Walda ulianza kutumbukia ndani kwenye shati.
Una kifua kizuri jamani. Ah, wewe. Ah, nimeshika chuchu. Jamani, ui. Ah.
Aliongea Walda na kusababisha ububu wa ghafla kwa Pallangyo. Basi hadithi zikawa nyingine kati ya Pallangyo na Walda, ambapo kilikuwa ni kitendo cha haraka kwa Pallangyo. Alifungua zipu ya suruali yake na kutoa dudu lake lililosimama haswa. Basi akamvamia Walda na kuanza kumnyonya shingo yake kwa pupa. Mara alishuka kifuani, mara amshike makalio, yani alikuwa hana mpangilio maalum. Walda alijikuta tayari sketi yake aliyovaa imeshashushwa chini, ambapo alibakizwa na chupi pekee. Basi Pallangyo hakujua habari ya kuandaana wala nini. Akamlaza Walda juu ya meza na kuanza kuingiza dudu lake. Akakuta haliingii, akaanza kutumia nguvu.
Jamani, mbona hujamalizia kunivua chupi? Ka, we mzee una papara.
Aliongea hivyo Walda huku akijipanua mapaja yake vizuri. Pallangyo alichokifanya hakuivua chupi yote, bali aliishika na kuisogeza pembeni kidogo, kisha akachomeka dudu lake lililoingia kwa kusitasita lote mpaka ndani. Walda hakuna alichohisi zaidi ya kumwangalia tu Pallangyo. Basi mwenyewe Pallangyo alimsugua Walda kwa kasi. Ndani ya dakika 2 tayari alimwaga, ambapo Walda aliwahi kumsukuma, hivyo akawa amemwagia nje. Oh, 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 oh. Aliguna hivyo huku akihema kwa kasi. Baada ya kufanya mchezo huo, basi Pallangyo kwa aibu alitoka nje huku jasho likimtoka. Lakini kabla hata hajamaliza jengo, alivutwa mkono na Sefu, ambapo alipelekwa nyuma ya jengo tena kwenye sehemu ile ile ya siku ile alipompeleka Sefu. Kuwa makini, aliongea hivyo Sefu, kisha akaondoka zake. Pallangyo alipotoka kwa Sefu, alishusha pumzi kisha akaelekea ofisini. Bado jasho zilimtoka kwa wingi.
Mpaka jasho. Kweli umeenda ukinukisha isee.
Aliongea mwalimu mmoja wa kike kwa kumtaka Pallangyo awajuze aliyojiri. Jamani, msifanye masiara. Nimekinukisha mbaya. Nimempa ukweli wake bwana. Atatushindaje bwana? Aliongea hivyo Pallangyo kwa kujinadi haswa, kumbe alikuwa anazungumza uongo.
Kweli huko kulinuka mpaka zipu zimefunguka zenyewe, aliongea mwalimu huyo aliyekuwa mcheshi haswa ambaye alijulikana kwa jina la Oswald. Ile Palanjo kujiangalia, kumbe alisahau kufunga zipu ya suruali yake alipomaliza mchezo.
Je, unajua ni nini kitaendelea? Ungana nami msimulizi wako Princess Lay mwanzo hadi mwisho wa stori hii ya Duduwasha, uone jinsi Mwalimu Warda alivyowamaliza.